Tujikinge na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, tujikinge na magonjwa ya kuambukiza, lakini tiba asili ni msaada katika kusaidia miili yetu pia ichangamke, ile kinga itengenezwe vizuri. Umeniuliza swali zuri kwamba sasa hizo tiba asili zenyewe unazisikia, si ndio? Lakini je, mnaruhusiwa kuzitumia humu? Labda daktari aseme wanazuiwa,
Hapana, hawazuii, tunawaruhusu. Na nilishatoa maelekezo kwamba kila mmoja kwa nafasi yake atumie kulingana na tulivyoelekezwa na serikali.
mnawaruhusu? Ndio.
Ni huru kabisa, Mheshimiwa Rais alishatangaza tutumie, na hata sasa hivi tutawaletea, kuna dawa ambayo tumenunua na tutakuwa tunachemsha maji ili ya kujifukiza. Kwa hiyo atakayekuwa anajisikia kujifukiza, hatutamlazimisha mtu, lakini tutaendelea kuelimisha kwa sababu zinasaidia. Kuna watu wengi zimewasaidia. Tungelipenda na sisi ambao mko hapa muweze kuzitumia ili kusudi ziwasaidie. Maana hata sisi wenyewe tunazitumia, sisi watumishi wa afya tunazitumia hata kabla ya kuugua, kwa sababu tunajua tunashughulika na wananchi ambao wengine wanakuja hapa labda na maambukizi hayo ya mfumo wa hewa.
Ndio.
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi tunatumia, hata mimi mwenyewe natumia. Hata leo asubuhi mimi nimetumia Nimrek, lakini pia nina ile ya uzima ya kujidondoshea matone ninayo natumia. Sasa kwa nini nyie msitumie?
Unaona, daktari anatumia tiba asili, hasubiri augue.
Na kweli.
Yaani hasubiri augue ndio aanze kutumia, kwa sababu tumeweka elimu ya tiba asili nchi nzima. Mwanzo tulikuwa tunalala usingizi hivi, hatuzungumzii habari za tiba asili, ila ukienda kwa bibi, kwa babu ndio unakutana na hivi vitu.
Kwa usingizi mzuri. Kwa unavipata hivyo vitu.
Lakini Mheshimiwa Rais kwa uzalendo wake alio nao yeye, akaona siri hiyo ambayo wachache wanayo wanaitumia, wengine hawaitumii, ailete kila mtu ajue aitumie. Na sisi wataalamu wa afya tunatumia, daktari anatumia na mimi natumia, na hapa nitatumia na nyinyi muone ilivyokuwa rahisi. Kwa hiyo ukiamka nafanya mazoezi. Mazoezi yako aina nyingi. Wewe umesema unaruka kamba, mwingine anatembea,
Mimi natembea kulima, nalima sana tu.
unalima. Unaona hiyo? Sasa ukisha kuwa umeamka asubuhi ukafanya mazoezi yako ya aina yoyote, kama ni kutembea mwendo wa nusu saa ukatoka jasho, mwingine akaruka kamba akatoka jasho. Mazoezi ya kawaida tu, sio ya ajabu ya kufundishwa darasani, si ndio? Hata kutembea ni mazoezi. Amri utembee mwendo, mwili wako upate joto, ujisikie kwamba nimefanya zoezi.
Kwa mfano mimi nachunga ng'ombe, nashinda huko machungani huko.
Ehe. Sasa baada ya hapo nikirudi nafanyaje? Nina tiba yangu asili, najifukiza, nyingine na kunywa.
Fukiza.
Sawa? Sisubiri niumwe, naenda kazini, lakini naacha nimekula matunda, nimekunywa na maji. Kwa hiyo tunaposema, tunapojipanga hivyo kwamba afya sio kitu kama tu zawadi umepewa. Afya unaitafuta, afya unaipalilia kama shamba, afya unaipandia mbegu, afya unaitafuta kama unavyotafuta hela. Ukikaa tu ukisema bora liende, utaachwa na ulimwengu. Kwako wewe yatahamia magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa sababu hufanyi mazoezi. Uzito utaongezeka, vyakula vyako unavyokula sio vyakula vile vya asili. Unakula vyakula vya mafuta mengi, machumvi mengi, wanga mwingi, protini kidogo. Utafika mahala utatengeneza kiwanda cha ugonjwa katika mwili wako. Sasa ukaacha na kanuni za usafi tunazozihimiza, hufyeki mazingira, utapambana na mbu. Huweki neti, utapambana na mbu.